Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Naomba nikuulize kitu kimoja, kwa sababu wewe ni kama ulivyosema ni mume wa wachawi, lakini wewe ni mtu ambaye umeishi kwenye mazingira ambayo unafahamu nguvu za giza zipoje na nguvu za halali zipoje za kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na naomba nifahamu kwa uwezo wako ama kwa ufahamu wako, vile mtu ambavyo anakuja anataka pesa kwa njia za majini huwa inakuwaje? Hebu wajuze kidogo wale watu ambao na wenyewe wanatamani we vile, wapi yale magumu ambayo wanakutana nayo kiasi kwamba washindwe kufanya hivyo, wafanye kazi basi pasi na kuomba pesa za majini.
Mwisho wake ni mbaya. Narejea kusema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Watu wanaonitafuta huwa siwapi maneno mabaya, huwa nawapa maneno mazuri. Kwanza unaposikia uchawi, mimi najiita mume wa wachawi kwa sababu wanga wote mimi nawaweza. Hakuna mchawi na hatotokea mchawi wa aina yoyote kwa idhini yake Mwenyezi Mungu mimi wa kuniweza mimi. Uchawi. Kwanza elewa nini uchawi? Nani huyu mchawi? Kwenye vipindi vijazo vinavyokuja, tukipata fursa na wasaa, tutaweza kuwasemea watu kuhusiana na wachawi na uchawi. Ili uwe mchawi kuna viapo 200, ukiviapa ndiyo unakuwa mchawi rasmi. Na katika wachawi hao kuna wachawi wa aina tatu. Kuna mtu aliyoingizwa kwenye chama cha kichawi, yani anarogeshwa, anafanyishwa kazi za kichawi pasina kujijua yeye. Lakini kuna mtu ana hobi ya kuupenda uchawi, hivyo huyo anapokuwa anasikia stori za kichawi zinazungumzwa huvutiwa sana. Mwisho wake ataijua kwenye ndoto na mchawi. Kama sio kwenye ndoto atafatwa face to face kwa wachawi. Na nataka nikwambie maisha haya tuliyokuwa nayo, wachawi ni wengi kuliko kunguru. Wachawi ni wengi kuliko kuku hawa wanaofugwa majumbani. Yaani wachawi wamekuwa ni wengi sana. Na leo huvuki majumba 10 ila majumba 9 yote yana wachawi. Maisha tunayoishi, narejea, huvuki nyumba 10 au 9 au 11, lazima majumba 10 au 9 yote yana wachawi. Na kuna familia, unanisikiza? Kuna familia, hizo familia ni za wachawi. Ukiolewa kwenye familia hii, wallahi lazima unawangishwa. Au ukioa kwenye familia ya wachawi, yule uliyomuoa au yule aliyokuoa, maadamu familia yake yote ni wachawi, basi utapaa.
Sharifu, mbona kama unatoa siri za watu hivi, uogopi?
Na hii inatoa, huwa nasema popote katika majukwaa, mimi si ndo mume wa wachawi, kwa hiyo mume wao ndo nasema. Kwa hiyo mchawi wa tatu, mchawi ni yule mchawi sasa anayetaka uchawi, amerithishwa uchawi, amekabidhiwa mikoba ya wachawi. Vipo viapo 200 ili uwe mchawi. Mimi nawakamataga sana wachawi na nawanyoa wachawi. Mimi ninakwenda pahala naanza kupresent mada za uchawi misikitini, wapi katika majukwaa, unaona mtu anapata share, una mada nyingine.
Kama mada inamuumiza hivi.
Inawezekana isimuumize, lakini wale anaokuwa nao wale watu wale anaokuwa nao wale anaokuwa nao, anajua maisha yao ya pale ni maisha ya kichawi. Wachawi hawa, unaposikia mchawi anamla mtoto wake wa kumzaa, that is not, hicho ni kitu cha ukweli. Unapomsikia mchawi amepaa, mabwana, haya maswala ya kichawi yapo sana. Uchawi upo. Fasaha moja kusema, anasema utakapomuona mtu anasema hakuna uchawi, basi elewa kwamba huyo ni mchawi. Ndugu yangu, uchawi upo. Uchawi upo. Kama ulikuwa umelala, amka, uchawi upo. Uchawi. Baba mmoja mimi aliwahi kunijia, shekhe, hii ni stori ya ukweli, wallahi wa billah. Hii ni stori ya ukweli, si kwamba unatia kachumbali. Baba ana mtoto wake ana miaka age ya miaka 6, na huyo baba yupo. Ukitaka tukuoneshe tutaenda mkamfanyie interview. Yuko sehemu moja panaitwa, yani sehemu moja hapa hapa Pwani. Hii nitapa hifadhi kidogo jina, lakini nishawahi kusema panaitwa Mlamleni. Yule baba ana mtoto wake ana age ya miaka 8 9 anaelekea, tuseme 7 8. Ametumwa dukani saa 2 Akanunue mkaa, akanunue sambusa, sehemu ya sambusa, akanunue na mkaa. Saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 mtoto ajaja. Saa 6 mbibi anamleta, mbibi wa miongoni mwa kijiji kile, anasema mtoto wenu nimemkuta na zurula, huyu hapa. Utamwambiaje? Asante. Mtoto usiku anapotea, kapotea wiki ya kwanza, wiki ya pili. Yule mbibi aliyoleta habari ya yule mbibi aliyomleta wakati amepotea, yule mbibi anakuja kutoa habari kwamba mtoto wenu nimemkuta kule karibu na shambani kwangu kwenye kisima amekufa na nimemfunika na shuka. Hatari, uchawi upo. Uchawi unaumiza. Uchawi unaumiza. Baada ya wiki mbili wamezika, yule bibi aliyokuja kutoa habari kwamba mtoto wao amekufa, mbibi anagonga hodi, anapiga hodi, jamani, siku ile mlikuta mtoto wenu amefunikwa na shuka, lile shuka naliomba. Rabbi nijalie nisimiliki bunduki mimi.
Kwa maana kwamba ile shuka ni ya bibi, ni shuka yake.
Yule shuka yake anaitaka. Kuna nini? Kuna nini? Uchawi. Na unaposema uchawi mwamba, uchawi ni habari nyingine. Tulize si ambao tunapata fursa ya kukutana na mtu mmoja mmoja private, mtu anakupa siri zake, anakuambia siri zake. Watu wana mazito. Ni afadhali mtu anayeuza sumu, mtu anayeuza sumu, jamani, sumu ya mende, viroboto, kunguru, bora mtu huyo kuliko mtu anayemiliki uchawi. Mchawi ni mtu mbaya sana sana sana. Na hapo hapo ulipo unaotizama video hii, hapa hapa itikia dua hii, amin. Mwenyezi Mungu akawasababishia ajali. Mwenyezi Mungu ajalie wachawi wote, wachawi popote walipo duniani, ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, wachawi popote walipo wasimalize mwezi huu wa 5. Wachawi watu wabaya sana.
Sheikh Sharifu, ushawahi kufuatwa na mtu yote kukutisha kwa haya ambayo unayazungumza ama kwa hizi ambazo unazifanya, hasa zaidi kujiita mume wa wachawi? Mtu kukufuata live kukupa vitisho?
Nafatwa mimi. Nafatwa sana, nafatwa sana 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 sana, imma katika ndoto au mtu mwingine live kabisa, ambia bwana wewe tutaona. Wengine nawatibia kabisa, na baada ya kuwatibia mtu anakufuata. Juzi katoka mama mmoja Magomeni, namfanyia dua hapa ofisini, namaliza kumfanyia dua nampa dawa kazitumie. Mama anafika mlangoni, anapigwa simu na shangazi yake, anasema nimekuona umetoka kuchukua dawa, tuangalie kama zitakusaidia. Dada nazimia.
Kwa pressure.
Wanaotumiza ni watu wetu wa karibu. Panga muda tuje kusema. Viapo vya kichawi vipo 200. Moja ya kiapo cha kichawi, mchawi unapokuwa umeingia kwenye chama cha kichawi, ile siku ya tatu wanakwambia wewe utakuwa na huruma kwenye kufanya lolote. Utawaambia mimi bora nishakubali. Watakwambia kafukue maiti iliyozikwa siku 60 ufanye nayo tendo la ndoa. Kama ni mwanaume utatafuta maiti ya kiume, kama ni mwanamke utatafuta maiti ya kike. Utafanya hilo, watakwambia bado wewe utakuwa na huruma. Watakuita saa 8 usiku katika kikao chao cha kichawi. Baada ya kuita kwenye chama chao cha kichawi, watakwambia zunguka nyuma ya mbuyu. Ukienda nyuma ya mbuyu utakuta kile kifuu cha nazi kina mtu, kina mdudu mmoja, kina wadudu wawili, jongoo na konokono. Jongoo na konokono. Baada ya kumkuta jongoo na konokono, utamleta mbele ya wachawi, mbele ya mkubwa wa chawi. Yule mkubwa wa chawi atakwambia tafuna. Kitendo cha mchawi kumtafuna jongoo na konokono, maana yake ni kiapo, ana uwezo wa kufanya lolote pasi na kumwogopa mtu wa aina yoyote.
Kuna swali ambalo watu huwa wanajiulizaga kwamba mtu anakuja nyumbani kwa mtu kumfanyia visa vya kichawi tuseme. Kwa nini aibi hela? Mezani pale kuta kuna mamilioni ya pesa lakini aibi. Kwa nini mchawi wa aibi hela anakuja kufanya yale ambayo amekusudia?
Wachawi hawana akili. Yaani ili uwe mchawi usiwe na akili. Wachawi hawana akili. Ndio maana mchawi anakuja nyumbani kwako, na haya nayasema narudia. Wachawi popote mlipo hamna akili, na wewe mchawi wewe hauna akili. Na uchawi huu, kuwa mchawi sio lazima upae. Hata roho mbaya ikizidi unakuwa mwanga. Ehe. Yaani ile roho mbaya ikizidi, unaona mwenzako bwana una mambo mazuri mashallah, akapata hili, roho yako ikawa inakuuma, kwa nini ameolewa? Kwa nini huyu? Kwa nini huyu? Kwa nini huyu bwana? Ukana roho mbaya unakuwa mchawi. Yaani roho mbaya ikizidi, wallahi unakuwa mchawi. Sababu gani? Hawi mtu mchawi ila lazima awe na roho mbaya. Na uwe na roho mbaya ila uwe ni mchawi. Waliokuwa na roho mbaya nyote ni wachawi.
Kwa hiyo kila tunayemwona ulimwenguni ana roho mbaya ni mchawi.
Mchawi nimesema mimi. Yaani kama unajijua na roho mbaya, mchawi.
Mwenzako kavaa vizuri bana, ana pesa bana, hizo pesa zake za kudanga, mchawi. Asipendeze tu mtu, akipendeza mwalimu kashasoma Albadi, mwanga wewe. Roho mbaya ikizidi unakuwa mchawi. Lazima tupendane, tuhurumiane. Ukiona cha mtu mashallah, kama uweze kusema mashallah, sema basi Mungu ni mwema, it is good. Sio unaanza kuumia, kuanza kuwaza nini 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 bwana.
Kama turudi kwenye ile mada ya yule dada. Wanasema pesa za majini. Unaposikia pesa za majini tafsiri yake ni nini?
Pesa za majini maana yake ni pesa za kishetani. Unaposema pesa za kishetani maana yake ni pesa ambazo umefanya vitu vya kumkufuru Mungu.
Zipo hizi pesa?
Pesa zipo na zimejaa, nishakujibu awali. Pesa zipo sana hata ukitaka leo, lakini mimi sina, ila sehemu zipo.
Kuna watu ambao wanakujaga kutaka maombi kwenye huduma yako kila siku. Kuna mtu ambaye kashakuja labda kwamba mimi nataka pesa. Ushawahi kumfanyia huko nyuma?
Mimi siwezi. Watu wanakuja wengi wananifuata DM. Sheikh Sharif bwana, nifanyie dua, nipate nataka pesa za majini. Niko tayari kufanya lolote mimi. Mtu anakufuata kabisa hana aibu. Niko tayari masharti yote utakaonipa. Naambia mimi siwezi. Siwezi kufanya vitu ambavyo mimi vya kumkhalifu Mwenyezi Mungu, kwa sababu namuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu life is too short. There is another life after this life. Kuna maisha baada ya maisha haya. Nini? Mimi mwenyewe nafanya dua lakini nina vitega uchumi vyangu. Nafanya biashara, ni katika wafanya biashara wakubwa sana, mashallah. Nafanya biashara yangu.
Kwamba wewe mwenyewe utegemei pesa ambazo sio za halali.
Sitegemei shekhe. Yaani utakapopata pesa za shortcut, wanaita shortcut, njia za panya. Njia za panya hizo unaambiwa bana ukafanya haya mambo yasiyokuwepo, sijui uende baharini ukafanya hivi, sijui kuna pesa, sijui jicho la tatu, mara sijui film, mambo kibao kibao tu kabisa yapo. Mwisho wake ni mbaya. Hapa duniani utacheka. Dunia ni pepo kwa wale ambao wanamwasi Mwenyezi Mungu, lakini ni jera kwa wale wanaomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huko kwa Mwenyezi Mungu, na lazima uamini, ni bora ukubali kwamba Mwenyezi Mungu yupo kuliko kusema Mungu hayupo alafu waende unakutana naye.
Sawa, tumalize kwa kumwambia lolote yule dada ambaye yeye binafsi anasema anapata pesa kupitia nyoka ambaye ni pesa ambazo sio za halali, wewe kama ulivyosema.
Good. Narejea tena kusema kwamba sitaki kuamini kwamba kweli yule nyoka anampa pesa. Sitaki kabisa. Maana nyewe waandishi wa habari wachonganishi sana. Sitaki kuamini mimi kwamba yule nyoka ndiyo anayempa pesa. No. Ila kuko sehemu nyingi sana ya kutafuta contact, huenda na yule akawa anafanya hivyo. Kwa nini nasema hivi? Nachukua option ya kusema hivi kwamba huwezi ukatoa siri ya mafanikio.
Huwezi ukatoa.
Huwezi kutoa siri ya mafanikio. Watu wanakufa na kitu hapa. Mtu yuko tayari afe kifo kibaya, lakini siri yake anakufa nayo. Yani kile sehemu ambapo mtu anapata kula yake akakupeleke. Yani duka hili unauza na huyu wewe unajaza watu, alafu unamwambia bwana nenda kwa mganga sehemu fulani. Muongo huyo. Kuna baba mmoja ametoka Kigoma, anaambia yeye ananunua masuala ya vyuma chakavu, simtaji jina. Sasa anamwambia yeye hawa watu wa vyuma chakavu si wananunua sijui 200, 300, 400. Sasa anaambia shekhe, nilikuwa na 100,000 nikampelekea yule baba, nikimpelekea dukani kwake ananipa hizi change change. Sawa? Anasema sasa kwenye kumpa chenchi, anasema mara ya mwisho amekwenda kumpa kutafuta chenchi, akampa chenchi za 100,000, 100, 200, 200. Alipofika nyumbani kwake akaweka mfuko pale akuhesabu, ameletewa chakula na mke wake amekula. Kitendo cha kumaliza kula shekhe, basi ule mfuko akahisi harufu ya kama kinyesi kinanuka hivi, harufu mbaya. Basi kwenye kutokufuatilia ule mfuko aliobeba umepanguswa kinyesi cha mbwa.
Maana yake ni
Maana yake nini? Huyu yeye alikuwa ananunua vyuma chakavu sana na anauza vizuri sana, amejenga majumba pale Kigoma, anapata connection mbalimbali, anasafirisha mzigo analeta huku Dar es Salaam. Yule mwenzake aliyokuwa amemletea ule mfuko anampa chenchi, ana ndugu yake anafanya biashara hiyo ya nini, ya vyuma chakavu, lakini hajatoboa. Nini nakusudia kusema kwamba mtu hawezi kukupa siri ya mafanikio. Yaani mimi kwa nini ninauza sana? Kwa nini mimi nakuwa maarufu? Mtu hawezi kukwambia no.
Kwa hiyo dada yangu huyu, mimi sitaki kudhania kwamba huyu yule nyoka kweli ni nyoka wa utajiri, na sikusudii kusema kwamba ile ndo nyoka kabisa wa ukweli, sababu kama ni mazingaombo, kama ni nini, vitu vinafanyika, it is up to you, lakini kuna maisha. Si huyu tu, hata wale ambao mmetafuta, mmekuwa na pesa kwa kuwadhulumu watu, kwa kuwanyanyasa watu, kwa kuwadhulumu watu, ukaenda kwa mganga akakwambia tembea kichwa wazi, ukaenda kwa mganga bwana akakwambia ukiingia kwenye siku zako zile, yaani mtu ukiingia kwenye bleed chukua ile mipande ya damu ile, upate pesa, sijui ulale kwenye jeneza. Kuna mtu mmoja niliwahi kumuona na yeye anasema yeye amepata pesa analala kwenye jeneza. Sitaki kuamini kwamba haya mnayoyafanya ndio yanayoingiza pesa, ila nachokusudia kuwasemea, nachokusudia kuwanasihi ndugu zangu, kuna maisha baada ya maisha haya.
Sharifu, mimi nashukuru sana kwa time yako, naomba usinichoke muda mwingine likitokea lolote, naomba uwe tayari kutupokea.
Tuko pamoja kwa sababu sisi ni binadamu, na ndio maana nikasisitiza, nikapiga msumali, tufanye yote tunayoyafanya, wallahi yako maisha baada ya maisha. Hiyo siku ni nzito sana, inahitaji sana maandalizi. Tatizo sio kufa. Unakufaje? Unakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika njia ya aina gani? Na je, unakutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa amekuridhia hivyo? Na ukifa watu watakusema vipi? Ukifa msiba wako utakuwa vipi? Ya wazi haya. Ukiwaza kufa utatafuta riziki zilizokuwa za halali. Ukiwaza sana kufa huwezi kwenda kutafuta joko ukajivalisha shingoni ukalipeleka chumbani ukaambia hili linanipa pesa, kwa sababu no, utajua kwamba ipo siku na kuja kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata hawa dada zangu ambao wanakuwa TikTok wanakata viuno, anavua nguo mara sijui nini, anavaa umu maziwa, anaonesha, mwingine anaposti mpaka picha za uchi. Ukifa atazifuta nani? Jiulize. Na siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu utakuja kuulizwa. Yauma tubra sarai, ile siku ambayo siri zitakuwa open na siri zitapata kubainika. Siku hiyo ni nzito na siku hiyo inatisha sana. Tujiandaeni sana kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hayo ndio ambayo tumeweza kukusanyia siku hii ya leo kutoka kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, kumzungumzia dada huyu Latifa ambaye anadai amepata utajiri kutokana na nyoka ambaye anatema pesa. Mengi umeyapata kupitia hapa, lakini pia usisahau kuangalia Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Subscribe, like, share, comment zenu ni muhimu kwetu. Nimshukuru mpiga picha wangu Awadhi ambaye alikuwa nyuma ya kamera. Kutokea hapa ofisini kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, mimi ni Al-Habib Mungia, nikutakie tu uangalizi ulio mwema. Wabillahi tawfiq.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati, saidie wakati.